Nataka kuendeleza ujumbe ambao tulikuwa nao Jumapili wa uponyaji. And we spoke about the healing of the well, that this is the well. And we believe that there is going to be another healing that is going to come into our lives. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuongea kuhusu uponyaji katika maisha yetu na kile ambacho kitaleta uponyaji katika maisha yetu. Na ninaamini ya kwamba siku ya leo kutakuwa na uponyaji mkubwa wa maisha, wa fedha, wa the land in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. What is healing? Healing is a state ama ni ile hali of one's wellness. Bwana asifiwe. It is a state of one's well-being. Ama ni hali ya kuwa na afya. Bwana asifiwe. Na unahitaji kuwa na afya katika mwili wako, katika uhusiano wako na Mungu, katika uhusiano wako na jamii yako, katika uhusiano wako na watu wengine. You see, you need also to have health even in your land. You need to have health in the church. You need to have health in the nation. Na kwa hivyo, everything that needs health, that means that the enemy can attack that thing for it to be sick and it needs healing. Bwana Yesu asifiwe. I pray for healing today as we bring the word of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Can we read Jeremiah? Najua wakati umeenda, lakini nitashiriki hili neno kwa haraka. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tukaweze kutembea pamoja na najua kwamba Bwana atatusaidia. Jeremiah chapter 30 verse 17. Tuanzie hapo. Jeremiah 30 verse 17. Jeremiah is one of the prophets ambaye aliongea sana kuhusu healing and restoration, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wameenda katika nchi ya ugeni, walikuwa wamechukuliwa kama mateka katika Babylon, na katika wakati huo they were so much afflicted in their bodies, in their hearts, in their well-being. Everything that they had was so afflicted. And so God lays Jeremiah as a prophet of the Lord to prophesy and to speak healing upon the people of God or the children of Israel. And so the Lord has also raised me today to declare healing in your life in the mighty name of Jesus. The Bible says, "For I will restore health unto thee, and your wounds I will heal, says the Lord, because they have called you an outcast, it is Zion, no one cares for her." Yangu inasema ya kwamba because they called thee an outcast, saying, this is Zion, whom no man seeketh after. Thus says the Lord, behold, I will bring again the captivity of Jacob's tent, and have mercy on his dwelling places. And in the city shall behold, and the city shall be built upon her own heap, and palaces shall remain after the manner thereof. Hawa ni wana wa Israeli, na Bwana anasema ya kwamba nitarejesha afya yao na ataweza kuponya majeraha yao. Na pia anasema ya kwamba kwa sababu wakati walikuwa wagonjwa, they were called an outcast. Bwana asifiwe. An outcast ni mtu ambaye ametupwa nje, ni mtu ambaye amefungiliwa nje. Kisha neno la Bwana linasema ya kwamba pia wamekuwa watu ambao there is no man that seeks after them. Hakuna mtu anayewatafuta. Hawa ni watu ambao wamepoteza kibali. Hawa ni watu ambao hakuna mtu anawatafuta. Bwana asifiwe. You see, this is a kind of sickness ambaye Bwana alikuwa anaona katika wana wa Israeli, ya kwamba walikuwa wanaonekana ni watu ambao wametupwa. You see, the reason as to why people became an outcast in the tribe of Israel, it is because the sickness ya kuwa lame or leprosy, sorry, of the leprosy. And if you got sick with leprosy, kile kilikuwa kinafanyika ni ya kwamba you are sent out. Like those four lepers, the Bible says, ya kwamba walikuwa wamefungiwa nje ya mji.
Na wakati walipokuwa wamefungiwa nje ya mji, hawangeweza kuaccess the city. They had no hope, they had no security, there was nothing that they had. They did not even have a supply of food. Na neno la Bwana linasema ya kwamba the Lord says, I will restore health. That means when a man is sick, when a man is wounded, kile ambacho kinaweza kufanyika ni ya kwamba you can be an outcast. Let me tell you the reason as why you become an outcast: when a man is wounded, he continues to wound the other people that surrounds him. Bwana asifiwe. Sijui kama ushawahi kuona mtu vile anavyoongea, vile anavyotoa kisirani, badala ya watu wabishane na yeye, watu tu huwa wanamuondokea. Bwana asifiwe. That is how you become an outcast. Unapata ya kwamba watu wanakuondokea, watu wa familia hawataki kuassociate na wewe, watu wa jamii wengine hata wanakuweka blacklist kwa sababu you are full of sickness, you are full of leprosy. There is nobody that seeks you. Unaweza kupata ya kwamba wewe ni dada, there is nobody who seeks after you for marriage. Unaweza kupata ya kwamba wewe ni ndugu, there is nobody who seeks for you or who desires to get married to you. Unaweza kupata ya kwamba wewe ni mwanabiashara, there is nobody who is seeking after your product. What you need is a healing for your business, the healing for your life, the healing for your destiny, in the name of Jesus. What happens when someone has become healed, or you have received the restoration of your health? The Bible says that you stop becoming an outcast and people start to seek for you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. May God restore your health in the mighty name of Jesus. May God heal every wound today in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And God has promise of healing. Isaiah, the prophecy of Jesus, chapter 53, verse 5. Tunaweza kusoma verse 5. Isaiah 53 verse 5. The Bible says, but he was wounded for the transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him. And with his stripes we are done what? We are healed. And again, pia ukisoma 1 Peter chapter 2 verse 24, neno la Bwana linasema vile vile. 1 Peter chapter 2 verse 24, neno la Bwana linasema ya kwamba ametusamehe dhambi zetu, na kisha kwa sababu ya mapigo yake sisi tumeweza kupata uponyaji. Who his own self bear our sins in his own body on the tree, that we, being dead to sin, should live unto righteousness. And then by whose stripes you are healed. Neno la Bwana linasema ya kwamba kuna gharama ambayo imefanya tukaweze kupona. Na ni kwa sababu ya hiyo neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu alipigwa mijeledi ili tukaweze kupona. So we do not just receive healing just out of nowhere. And we do not seek for healing, without anything that we can proclaim. There is an exchange. And this exchange is but by his stripes that he received on the cross as he was dying, as he was being beaten and striped by the soldiers, that there was a healing that Jesus was buying for us, that was paying that cost of healing in our lives. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So in this service, I want you to claim for healing with confidence because it has been paid for. I want you to declare healing in your life with confidence because Jesus has paid for that healing in the mighty name of Jesus. But before we get there, how do we receive healing? Kama vile ambavyo huwa tunaenda hospitalini, there is usually a diagnosis that we must receive before we are treated. Bwana asifiwe. You cannot receive a good healing without the right diagnosis. And today I want to speak about spiritual diagnosis. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Are we together? Diagnosis ni kile kipimo ambacho mtu huwa anakipokea kabla ya kutibiwa. Or in other words, ni vile ambavyo watu hutumwa katika lab ili wakaweze kuangaliwa kiini cha magonjwa yao ni gani, ili ya kwamba daktari akaweze kuadminister the right healing or the right cure for that disease. Bwana Yesu asifiwe. If you need healing, you need to first diagnose. You need to first establish the cause or the cause of that sickness. Katika haya maisha, ili ukaweze kuthibitisha ama ili ukaweze kuachilia uponyaji wa hali fulani, wa maisha, wa jamii, wa magonjwa fulani katika maisha yako, kile unahitaji ni kuweza kujua kiini cha haya magonjwa kilikuwa gani. Bwana asifiwe. And just as there are several diseases like communicable diseases, examples of communicable diseases ni kama whooping cough, ni kama nini, TB and such. Bwana asifiwe. Like cholera, such diseases. Again, pia kuna non-communicable diseases, and there are different types of non-communicable diseases. One, they are lifestyle diseases, other, they are inherited diseases and such. Bwana Yesu asifiwe. So is there that we need to establish the source of a certain healing. Ili ya kwamba tukijua ya kwamba there is a communicable disease, the government immediately starts giving, inaanza kutoa chanjo ya polio, ya cholera, ya TB na such things. Kama ni non-communicable diseases, the lifestyle diseases, the government or the people we need to establish the collect, tupeane what you call the information that can help people to avoid those lifestyle diseases and those NCDs in Jesus' name. So siku ya leo tutaweza kuestablish the causes of sickness so that we can be able to bring healing to our lives in Jesus' mighty name. Number one cause of sickness ambao huwa tunapata magonjwa katika maisha, na nimesema si tu not the sickness or not only the sickness of your body. You can be sick in your finances, you can be sick in your relationships, you can be sick in your family, you can be sick in the works of your hand, your land can be sick. And so ningependa ya kwamba you have a broad mind to be able to establish what is sick in our lives so that you can be able to bring healing by the end of this service in Jesus' name. Jambo la kwanza, the Bible says, ningependa tukaweze kusoma John chapter 9 verse 2, John chapter 9 verse 2, na kisha baada ya hiyo tutasoma John chapter 11 verse 4. John chapter 11 verse 4. And his disciples asked him, saying, Master, who did sin, that this man, is it this man or his parents, that he was born blind? Then the next verse, Jesus answered, Neither has this man sinned, nor his parents, but that the works of God should be made manifest in him. Bwana asifiwe. John chapter 11 verse 4, tukaweza kushikanisha. I have several portions of the scripture, lakini najua ya kwamba Bwana atatusaidia kuenda yote katika jina la Yesu. When Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might do what?
Might be thereby. Bwana asifiwe. John chapter 9 verse 2, neno la Bwana linaonyesha a people who are doing spiritual diagnosis. Na wanaenda kwa Yesu, wanamuuliza Yesu, ama the disciples wa Yesu wanaenda kwake wanamuuliza, ni nini kiini cha huyu mtu kuzaliwa akiwa kipofu? Je, kwa nini huyu mtu ni mgonjwa? Je, kwa nini huyu mtu anateseka katika maisha? Je, kwa nini haya matukio yanafanyika katika maisha ya huyu mtu? Na wanajaribu kuuliza, je, ni dhambi? Je, ni wazazi wake walikosea? Je, ni yeye aliyekosea? That means that sin is one of the causes of sickness in one's life. And they knew ya kwamba shida ni kuwa ya kwamba their knowledge was only limited, that it's only a sin that can inflict sickness in one's body. Bwana asifiwe. Na tunaweza kuwa kama kanisa, na tunaweza kuwa na such kind of limitation. Na ikiwa ya kwamba that our view ya kwamba sickness can only be brought about by sin, hatutaweza kupata uponyaji kamili, kwa sababu sio magonjwa yote huwa yanaletwa na dhambi katika maisha ya haya. Praise the Lord. You see, yesterday I felt as if I'm having a sore throat. And I knew that I need to take some antibiotics. Bwana asifiwe. Na kuna mtu hapo kazini alikuwa na antibiotics na akanipea. Lakini nowadays kuko na a lot of AI and you can be able to search. So nikachukua hizo antibiotics na nika search, I am feeling this and this and I have this and these drugs. Can they give me a relief? Bwana asifiwe. Na hiyo ChatGPT kaniambia ya kwamba this seems to be a viral infection and it's not it cannot be healed through an antibiotic. Bwana asifiwe. But you can take antihistamines that they can be able to help you. Na kisha ikasema ya kwamba this drug can only cure antibiotics that infect or that comes to the skin and not to the throat. Praise the Lord. This is what I'm saying. Ikiwa unajaribu kutibu magonjwa ambao unafikiria yaliletwa na dhambi na sio dhambi ilileta, kwa sababu iliniambia kwamba it will be of non-help. Utakunywa hiyo antibiotic lakini haitakusaidia. And so nilienda kutafuta zile dawa zinazofaa. Praise the Lord. And you can find ya kwamba you are having the, you know, these drugs, they can cure a disease. They are effective drugs in one's body, but they cannot cure every disease. They only cure the disease that you have known the purpose or the reason to which that sickness came into your life. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Praise the Lord. Now, the disciples wangepoteza wakati na wangekaa wakati mkubwa sana wakitafuta kutubu kwa sababu ya dhambi za huyu mtu, kwa sababu ya dhambi za wazazi wake, ili huyu mtu aweze kuona. Lakini huyu mtu hangeweza kuona kwa sababu the cause of the sickness, the cause of the blindness was not a sin of any man. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akawaambia, the reason as to why this man is sick, it is for the glory of God. It is for the works of the Lord to be seen in this man. Na inawezekana ya kwamba mtu awe mgonjwa ili utukufu wa Bwana upatikane, ili nguvu za Bwana zionekane, na zitaonekana wakati huyu mtu atakuwa akiponya huyu mtu, wakati Mungu ataponya huyu mtu. Bwana asifiwe. And you see, one of the things that happen, sorry, when there is a long diagnosis, what happens ni ya kwamba you can be tired of drugs.
You can be tired of administering drugs kwa sababu unaweza kufikiria kwamba the reason as to why maisha yangu hayaendelei, the reason as to why kuna huu ugonjwa katika mwili wangu, the reason as to why kuna huu uchungu katika jamii, katika kazi ya mikono yangu, ni kwa sababu ya dhambi. Na ukae ukitubu, na ukae ukikuja katika ibada kama ya leo ya kumega mkate na kunywa damu ya Yesu, na ukitangaza ninajua kuna msamaha wa dhambi katika damu ya Yesu, lakini unapotoka katika hiyo ibada unaendelea na huo ugonjwa, unajipata ya kwamba been administering 10 days of seeking for forgiveness, 7 days of prayer and fasting, seeking for repentance, lakini ujipate ya kwamba there is no healing. Kwa nini? In the first place, you did not establish the cause of your sickness, the reason for which your body is sick. Bwana Yesu asifiwe. But today I pray ya kwamba Bwana atatusaidia to establish the cause of sicknesses in our lives, to establish the cause of the things that happen in our lives in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua ni nini inakusumbua, ukijua kile ambacho kinaendelea na maisha yako, you will easily administer healing. You will easily give the right administration of the correct drug. Bwana Yesu asifiwe. May God help us. Do you see this sickness? Yesu pia Lazaro anasema nini? Anasema ya kwamba this sickness is not unto death. That was the voice of God. That was what God came. Na akasema ya kwamba huyu Lazaro hata kama ni mgonjwa, huu ugonjwa sio wa kuleta maafa. Na kisha akasema ya kwamba but this sickness, it has come from the Lord. It has been permitted by the Lord. Hata kama sio Bwana ameachilia huu ugonjwa, but he has permitted that sickness unto that person so that he may bring him the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni heri ungelijua yale magonjwa uliyo nayo, kama ni ya kumletea Bwana utukufu, kama ni ya kumletea Bwana sifa, you will seek to glorify the name of the Lord. You will seek to bring praises to the Lord. Badala ya kutubu, badala ya kufunga, ukikemea mapepo, you will start to worship the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Utaanza kumwambia Bwana, I know that there is sickness. You will start to align. You will start to align. You will be aligned to bring glory unto the Lord. Bwana asifiwe. You see, sometimes kuna wakati huwa ninaona mke wangu akiwa mdhaifu kwa nyumba, lakini ninaangalia vile hapa anarukaruka akitembea, ninamwambia kwa nini wewe ni unakuja kuwa mdhaifu kwa nyumba, lakini kwa kanisa na watu wengine you are strong. Ananiambia ya kwamba ninajua kuna watu ninatia nguvu hata nikikuja nikiwa vile nilivyo, na nionyeshe ya kwamba niko na nguvu, niko na ujasiri, ninaendelea kujitia nguvu. Kuna mtu ambaye anajitia nguvu katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye utakuwa mgonjwa, utakuwa na shida fulani katika maisha, lakini kwa sababu najua this sickness is not unto death, this sickness is not to harm me, but I know it is to bring God all the glory. Utakuwa ukijua, ninajua siku moja Mungu ataniponya. Sitaibika huu ugonjwa, sitaibika na hii hali, sitaibika na hii hali ya kuwa ya kwamba sina yale mavazi ninaweza taka kuvaa. Sitaibika kufanya ile kazi ambao ninajua hii kazi ni duni, hii kazi hainifurahishi. Lakini wakati utajua hii hali ni ya kumletea Bwana utukufu, you will be praising the Lord, you will be giving God all the glory even in that limitation. Paulo alimwendea Yesu akasema ya kwamba ninakuja kwako kwa sababu ya huu mwiba ambao Bwana umenidunga na unaniumiza. Naye Bwana akamwambia ya kwamba huu mwiba ni wa kukufanya unyenyekee, usije ukatembea na kiburi. Praise the Lord.
The Lord can inflict a pain in the lives of a man for him to bring himself glory, so that you do not glorify yourself. Na Bwana akamwambia Paulo ya kwamba Paul, neema yangu inakutosha. My grace will be sufficient for you. Ndio unatembea na mwiba, ndio kuna uchungu unatembea nao, lakini ni wa kukufanya usije ukajidai, so that you can continually die daily. Na wakati ambapo hayo magonjwa, hayo maumivu, hilo jambo ambalo halikupendezi litatimiza kusudi la Bwana, Bwana ataweza kuliondoa. May you understand the reason as to why there is an infliction of pain in your life, so that you can be able to align and so that you can come out of that situation. Neno la Bwana katika Deuteronomy chapter 8, the Bible says, I caused you to walk into the wilderness, teaching you and training you. Lakini wakati unapopitia katika hiyo jangwa na ukose kuelewa na ukose kufahamu, utaendelea kukaa katika hiyo jangwa. Ninatangaza wale ambao wamekuwa wagonjwa ili Bwana aonyeshe utukufu wenu. Ninatangaza wakati wa uponyaji umefika, so that God can heal you and so that the glory of God can be found in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao Bwana alitaka wanyenyekee, lakini Bwana amewafikisha mahali pa kunyenyekea. Ndio mmedhihakiwa, but the Lord is raising you again in the mighty name of Jesus. May you administer the right healing and the right drug in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. May you receive your healing in your family. Kuna watu ambao Bwana anaweza kubalia hata jamii ivunjike, mpitie mafarakano, mpitie kutengana, lakini yote aliyakubali ili ya kwamba mtaleta uponyaji kwa jamii zingine katika jina la Yesu Kristo. May you rise in the name of Jesus so that you can be healed and heal many other people. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anamwambia Petero ya kwamba nitakubalia adui akupepete kama ngano, lakini nataka ujue katika huko kupepetwa na hayo magonjwa ni kwa kuleta wengine wapone katika jina la Yesu. Sometimes the Lord will allow you to go through barrenness and later will give you sons and children so that you can sing a song and the barren people will rise and say, if the Lord is for so and so, he is able to do for me. Bwana asifiwe. There are people the Lord will allow you even to go through the valley of the shadow of death, even to go through cancer and be healed. Lakini wakati wa hicho kitanda, ninakuombea ukasikia sauti ya Bwana. Hata kama madaktari wanakuambia wewe ni wa kukufa, wewe ni wa kuisha, you do not have many days to live, you can rise up and say, I know the diagnosis of this sickness is that for God to be glorified, and the Lord will be glorified. Petero anasema ya kwamba we glory in our affliction, ya kwamba wakati tumepigwa, wakati tumepitia katika hali gumu, there is glory that comes in our lives. Bwana asifiwe. Well, let me tell you, Petero, they went healing. Wakati walienda wakiponya, and they were sick and they were healing people by laying on of their hearts. But there was affliction in their calling. There was affliction in their lives. There was no well-being. They cried to the Lord. Kile Bwana alifanya, aliondoa uponyaji katika mikono yao, akaweka uponyaji katika kivuli chao. Bwana asifiwe. Sasa ni nani atapiga mtu nikipita hapa na mtu apone? Nani atanipiga? Kwani mimi nimemponya? Kwani mimi nimemwekelea mkono? Bwana asifiwe. The Lord is able to bless you and to lift your life and to heal you the moment you acknowledge and you realize the reason as to why that sickness came into my life is to glorify the Lord. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wengine ambao ni wagonjwa.
Wengine mnapitia magonjwa ya kazi ya mikono, wengine mnapitia magonjwa ya familia, wengine ni magonjwa ya miili yenu, wengine ni magonjwa, the family where you come from. Ya kwamba watu wamefungwa katika vifungo vya ulevi, katika vifungo vya uovu. And the Lord desires that you're going to bring healing, that you're going to administer healing. Lakini unapata ya kwamba hayo magonjwa yamekudhoofisha. Mtu akikutazama utukufu wa Bwana hauonekani. Can be a glory to the name of the Lord. Hata wakati umefinyika zaidi, lakini unamwabudu Bwana, lakini unamsifu Bwana, lakini unatangaza ya kwamba Bwana ni mwaminifu. Praise the Lord. May God strengthen someone who is passing through pains in the mighty name of Jesus. May God lift you today so that the glory of God can be seen. Wewe unasikia ni kana kwamba sijakuwa nikiendelea, there is delay. Lakini unapoendelea kumsimamia Bwana, kuna watu ambao wanatiwa nguvu. Praise the Lord. The name of the Lord cannot only be glorified in good things. Bwana asifiwe. Kuna jambo moja mtu alisema ya kwamba we like to portray the glory. We like to portray the results. Lakini rarely do we portray the process. Bwana asifiwe. Na kila mtu angetamani ya kwamba akuje hapa adhihirishe na atangaze yale ambayo Bwana amemtendea. Lakini huwa tunasahau kuelezea ile njia ambayo tumepitia, ule uchungu ambao tumeupitia. Na kwa hivyo unapata ya kwamba there is a day I spoke nikasema ya kwamba the Bible says ya kwamba that our testimony, that it's a, you know, the Bible says that they were delivered and they became victorious or conquerors because of the words of their testimony and the blood of Jesus. But most of our testimonies is filled on what God has done, but it is not filled on the process that I've gone through. Bwana asifiwe. Tungeona ya kwamba Hana ama tungeona pia Sara ya wakiwa, Sarah being the mother of generations, being mother of the nations. Lakini hatuoni kile ambacho alipitia. Tunaweza ona Hana akiwa mother of Samuel, a great prophet, lakini tukose kuelewa the process for which she had passed through. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea wewe unayepitia katika hiyo hali, jitie nguvu katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupatie neema ya kuinuka. Uanze kumpatia Bwana utukufu. Kubalia utukufu wa Bwana udhihirike katika jina la Yesu. Wewe unapitia katika aibu ya magonjwa. You see this woman ambaye neno la Bwana linasema ya kwamba alikuwa amepitia aibu ya kuvuja damu kwa sababu alikuwa ametembelea all the physicians and there was no one that healed her. Na alikuwa amepitia, unaweza pitia aibu. Aibu ya kuwa ya kwamba katika kazi yako watu wanaongezewa mishahara, wengine wanainuliwa, wewe unabaki nyuma. Katika jamii wewe ndio haujasonga mbele, wewe ndio wa kuombaomba. Unaweza pitia aibu ya kwamba katika kanisa wewe ndio unaonekana ukiwa the lowly. Unaweza pitia aibu ya magonjwa, but I want to continue to tell you ya kwamba the Lord desires to show his glory in that affliction. And one day itaisha na utawatia wengi nguvu katika jina la Yesu. Praise the Lord. May you start to see yourself past the darkness. May you start to see yourself past the dawn. Bwana asifiwe. Hiyo giza ya magonjwa, Hiyo giza unaopitia, hiyo hali ngumu na hayo magonjwa unaopitia katika maisha, see yourself past it. Praise the Lord. Anza kutengeneza sermon ya vile utaambia watu mimi nimepona. I was watching, I've just remembered I was watching a testimony of one woman of God in Nigeria, anaitwa Pastor Enin Kechi, so something like that. Now, one day, she happened to collapse. Akiwa tu amesimama, she collapsed. Kati alipoanguka, akajeruhi, uso wake ukajeruhiwa na akapitia uchungu sana. But before even she was rushed to the hospital for diagnosis and all these things, na kuangaliwa kama ako na internal bleeding, alichukua simu yake. You can't even want to watch her kwa sababu vile anakaa mtu ameanguka, uso umefura. Akasema ya kwamba I know that I will live. I will declare the goodness of God upon the land of the living. And now it's like 7 years ago. Na sasa huwa anaangalia hiyo testimony anasema, look at how I was looking like. Look at this picture. And anaanza kuambia watu, you feel like you are dying. You feel like there is no hope of your life. You can live again. Bwana asifiwe. Nimekuja kuambia, start making a testimony. Wewe ambaye umekaa kuolewa, there is a delay. Na unasikia there is a sickness of that in your life. Start making a testimony. Anza kupanga maneno vile utaambia watu ya kwamba unaweza chelewa, lakini ukae katika njia za Mungu na utapata mme na mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Make a testimony. Make a testimony. Prepare a testimony. See beyond that sickness in the mighty name of Jesus Christ. The other thing about ningeweza kusema ya kwamba the other cause of sickness in our lives is sin, dhambi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sin. Na nitasoma Psalms 103 verse 1. The Bible says ya kwamba, O my soul, forget not all the benefits of the Lord, he who forgives your sins. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. The next verse. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Then, he who redeems thy life, yes, he who forgiveth thee all thy iniquities, and he who healeth all thy diseases. Bwana asifiwe. You see, this is the process of healing ambao Daudi anasema na anasema ya kwamba moyo wangu ukaweze kumwabudu Bwana na usisahau na matendo yake ambaye amekufanyia, kwa sababu yeye hukusamehea dhambi zako zote, na kisha baada ya kukusamehea, he heals all your diseases. That means unaweza kuwa ya kwamba sio magonjwa ya mwili uko nayo, lakini ni magonjwa ya kazi ya mikono uko nayo. Unaweza jipate ya kwamba jamii yako haiko sawa, lakini kazi ya mikono yako iko sawa. Mko na afya njema, watoto wako wako sawa, lakini hakuna ushirikiano mwema. That is a sickness in your family. But the Lord says that he forgives all your iniquities and he heals all your diseases. Bwana asifiwe. Bwana Solomon naye akasema ya kwamba he prophesied, he spoke to the children of Israel. Na pia akamwomba Bwana na akasema ya kwamba that if my people who are called by my name, they will humble themselves and they forsake their sin, I the Lord will hear from heaven, and then I will heal their land. Bwana asifiwe. Sometimes there are sicknesses in life that are caused by sickness, that they are caused by sins.
Na mtu anaweza kufanya dhambi au wazazi ama kule ambako wametoka na kukapate kuingiwa na magonjwa. When you read Exodus 15 verse 26, Exodus 15 verse 26. Hata tukifunguliwa pale, you can just write it, you read it in your other time. Matthew chapter 9 verse 2. Yesu katika hekalu kunaletwa paralytic person akiwa amebabaniwa na watu wanne, marafiki wanne, na akapitishwa katika paa. Wakati alipoteremshwa, Yesu alisema namna gani? Hakusema be healed, hakusema be thou whole. What did he say? Son, thy sins are forgiven. Rise and walk. Bwana Yesu asifiwe. That means Jesus diagnosed the reason as why this man was paralyzed, the reason as why this man could not walk. It was sin. Na kuna maisha ya wengi ambayo it is so paralyzed. They cannot move. They cannot walk by themselves. They cannot rise by themselves. Their families cannot rise. They are not moving forward. There is paralysis in their lives. But the Lord desires to forgive their sins so that you can arise and walk in the name of Jesus. Kuna wakati unaweza kuangalia na useme sababu maisha yangu haisongi ni kwa sababu kuna dhambi katika maisha yangu. Na utakapoinuka unyenyekee mbele za Bwana, utubu na uombe msamaha, utaanza kupata ukiinuka na kutembea. Bwana Yesu asifiwe. May God forgive all your sins in the name of Jesus, so that every paralysis will be removed and every sickness will be removed in Jesus' name. The Bible says, and behold, they brought to him. No, I have explained that one. I wanted to do Exodus. Exodus 15:26. Exodus 15:26. Inasema, and he said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, I will do that which is right in his sight, and do that which is right in his sight, and will give ear to his commandment, and keep all his statutes. I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon Egyptians. For I am the Lord that does what? Tuko pamoja kanisa? I'm the Lord that does what? I'm the Lord that healeth thee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba ikiwa mtanitii, ikiwa mtasikia mashauri yangu na maagizo yangu, kile nitafanya, nitawaondolea magonjwa yote ambayo niliwapiga wa Misri nayo, na nitaweza kuwapatia kutembea katika afya. Ni kwa sababu mimi ndiye Mungu awaponyaye. Bwana asifiwe. Sometimes we need to go before the Lord and diagnose ourselves, diagnose our families, diagnose our destinies. We need to diagnose the works of our hands. Je, ninatembelea katika afya? Je, ninatembelea katika kile kiwango ambacho ninafaa kutembelea? Can I rejoice over my family? Can I rejoice over the works of my hands? Can I rejoice even about my physical health? Am I strong physically? Na ukiona ya kwamba kuna tatizo, na ukiona ya kwamba kuna shida, unaenda mbele za Bwana, unaanza kumwambia Bwana, nifungue macho, wacha nianze kuelewa kile ambacho kiliendelea. Kama ni dhambi, unaenda mbele za Bwana, unanyenyekea mbele zake. Siku ya leo tumepewa damu ya Yesu, and we can go and seek for the cleansing by the blood of Jesus. Bwana asifiwe. The problem, kuna mahali ambapo Bwana anasema ya kwamba mbona mliondoka mahali penu? Is it that there was no a balm of Gilead, or is it that there was no healing? Bwana asifiwe. Lakini na watu wengi wameondoka mahali pa uponyaji wao, si kwa sababu hakukuwa na uponyaji, but there was no correct diagnosis. Bwana asifiwe. Si Mungu aachilie neema ya correct diagnosis, ya kwamba unaweza jua hapa, in my family there was a disobedience. I will take repentance before the Lord until there is a healing in my family. Unaweza sema in this land there was a disobedience, there was iniquity. I will go before the Lord, plead for the mercies of God and the blood of Jesus that bringeth healing, and start to see healing in your life. Bwana asifiwe. Lakini tunaweza kukosa kuelewa mbona hii magonjwa iliingia. And we pray that if there be any sin, may the Lord forgive us. For he says, I'm the Lord that forgives all your iniquities and heals all your diseases. I pray for the forgiveness of our sins in the mighty name of Jesus. Ninaachilia utakaso utokao kwa damu ya Yesu. Kama vile ambavyo tumeshiriki katika hichi kikombe, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. May you be healed in all aspects of your life in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Psalms 49, ukisoma Psalms 41, Psalms 41, yes. Kwa sababu ya wakati, Psalms 41 verse 4, Daudi anasema ya kwamba heal my soul, for I have transgressed or have sinned against. I said, Lord, be merciful to me. Heal my soul, for I have sinned against thee. Dhambi inaweza kufanya hata mioyo ya watu ijeruhiwe na washindwe kukaa katika afya, upate ya kwamba wanaishi katika magonjwa ya kiroho. Kanisa, tusipojua kutubu, kunyenyekea mbele za Bwana, we can live a life that is sick, being inflicted by sickness, passing through pains of inflictions. Lakini tungejua kutubu. Daudi alijua hii siri ya kunyenyekea, hii siri ya kutubu mbele za Bwana. Psalms verse 30, 32, yes. Psalms verse 32, ukisoma yote anasema ya kwamba Bwana, wakati niliendelea kunyamazia dhambi zangu, niliendelea kuwa na magonjwa hata katika mifupa yangu ilikuwa inawaka kama moto. Bwana asifiwe. May God help us to go before him, to humble ourselves and to plead for his mercy, and we shall be healed in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. At your own time, ningependa ukaweze kusoma Jeremiah chapter 28 verse 15, and you will see the curses ambazo Bwana alisema ya kwamba zinaweza kupata wale watu ambao wanamuasi. And we like to read Deuteronomy chapter 28 from verse 1. And it has got very many blessings. Vile ambavyo Bwana atabariki kazi ya mikono, vile ambavyo hakutakuwa na mapooza, vile ambavyo hakutakuwa na kuavya miba, vile ambavyo hakutakuwa na magonjwa, Bwana atayaondoa yote. Lakini tunashindwa kusoma the curses that God said concerning the people that disobey him. Bwana Yesu asifiwe. And you can look at all those curses na uone ya kwamba hizi, by the way, uone ya kwamba na jamii yangu kule nimetoka, ni kama kuna hizi dhambi, ni kama kuna hizi curses, hizi laana, haya magonjwa mengine. Yanasema ya kwamba can we just read some few verses tumalizie. Deuteronomy chapter 28 verse 15. It's Good to see such so that you can be able to start understanding how to do spiritual diagnosis. Inasema ya kwamba verse 21 inasema, the Lord shall make the pestilence cleave unto thee until he has consumed thee from off the land whither thou goest to possess it. The Lord shall smite thee with a consumption, and with a fever, and with an inflammation, with an extreme burning, with a sword, with bursting, with mildew. And they shall pursue thee until thou perish. And thy heaven that is over thy head shall be blast, and earth shall be, and earth that is under thee shall be an iron. Ukiendelea kusoma utaangalia, utaona mpaka verse 27 utaona ya kwamba Yesu anasema, Mungu anasema, the Lord will smite thee with the botch of Egypt, and with the emeralds, and with the scab, and with the itch, whereof thou canst not be healed. Bwana asifiwe. Haya ni magonjwa ya watu wasiomcha Bwana. Na wakati unaangalia magonjwa kama haya, you go and read your own other verses, versions of NIV. Zitakusaidia. Utaona zingine ni tumors, cancerous, zingine ni fever. You know all these diseases. Zingine hata ni kama hii itch, magonjwa tu ya ngozi. Bwana asifiwe. When you see such kind of diseases, you need to go deeper. Uanze kumuuliza Bwana, ni nani alifanya dhambi katika jamii yetu? Kwa nini kuko na kansa? Kwa nini kuko na magonjwa ya sukari? Kwa nini kuko na magonjwa ya pressure ambayo haisikii dawa? Unaweza kuwa ya kwamba you're not the one who disobeyed. Praise the Lord. But maybe those who are before you, and they could be ya kwamba walishakufa. In fact, they are not alive. Lakini upate ya kwamba there is a hereditary sickness just because of their sins and their disobedience. But now when you understand it is because of sin and disobedience, unaanza kwenda mbele za Bwana and bringing the blood of Jesus to every sin, to every rebellion, every wickedness, na unaanza kupata utofauti katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haina haja ya kukemea kisukari na ililetwa na dhambi. Nyenyekea mbele za Bwana. Haina haja ya kukausha kansa na ililetwa na dhambi na kumwasi Bwana. Ukitubu mbele za Bwana inaondoka yenyewe. The Bible says ya kwamba ukisikizana na Mungu, He will make your enemies to be at peace with you. When you make peace with God, even the sicknesses that the Lord has allowed them to come and afflict your life and your family, they will be at peace with you. Zitasema sio kama huyu ambao tunaweza kuingia ndani yake. Praise the Lord. May God have mercy upon us. In the name of Jesus. Wewe ambaye kuna hali gumu katika maisha yako, ninakuombea Bwana akusaidie. Kama ni dhambi iliyoingiza hiyo magonjwa, tunaitubu mbele za Bwana na tunaomba katika ibada hii, wacha kuwe na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. The last thing is demonic infliction ama demonic affliction. Kuna magonjwa yanaweza kuingia katika maisha ya mtu na isiwe ya kwamba ni Bwana anataka kujitukuza, na pia isiwe ya kwamba ni dhambi iliyofanyika katika maisha yako ama jamii yako, lakini ifanyike ya kwamba it is only that the devil wants to afflict you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nimewachokesha. Bwana asifiwe. Unajua sipitishangi masaa, lakini wacheni tumalize haya na haya ili kuwe na uponyaji katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Unaweza kupata ya kwamba sio dhambi na sio Mungu, bali adui ameachilia mshale wa magonjwa, the arrow of sickness, iingie katika jamii ili pesa zenu zote mzipeleke kwa magonjwa. Na unaweza kupata ya kwamba baada ya fedha zimeisha, huyo mtu either amekufa ama huyo mtu amekuwa sawa, lakini mmebaki maskini. Mapenzi ya Bwana yanaweza kufanyika namna gani? If you are to take the gospel to the ends of the world, how will you be able to take this gospel with poverty, without money? Kama mlikuwa msomesha watoto na mliuza mashamba, kama mlikuwa mwinuke through agriculture na mliuza mashamba ili mkaweze kutibisha watu wagonjwa katika familia, how will you manage? Mengine ni magonjwa ambayo ni kama mishale ya kuwazuilia mtimize makusudi ya Bwana. Mengine ni kuwafanya mpoteze wakati mwingi. Praise the Lord. And we break every arrow of the enemy in the mighty name of Jesus. Wale ambao adui aliachilia mishale ya magonjwa ili wawazuilie, awapotezee muda, awapotezee fedha zenu, tunavunja hiyo mishale, tunaiteketeza na moto katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila magonjwa yaliyotumwa kama mishale in the name of Jesus. Bwana asifiwe. When you read the word of God, I think it's Mark chapter 5, verse either Mark or Luke chapter 5. Hata wacha nisisome ndio tusichukue wakati mrefu. Tulisomewa na Reverend on Sunday concerning that woman ambao neno la Bwana linasema ya kwamba kulikuwa na pepo iliyokuwa imemuinamisha miaka 18. Praise the Lord. Imagine ya kwamba si mtu alifanya dhambi, si Mungu alitaka kujionyesha, lakini pepo ilikuja tu ikaingia katika mgongo wa mama, na kutoka wakati huo akaanza kuumia, akaanza kuinama, akaanza kufifia na akakosa nguvu. Praise the Lord. May God heal you of every disease that the enemy has inflicted you in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Na zingine zinaweza letwa na mapepo katika usingizi, katika ndoto. Upate ya kwamba uliota ukikula chakula na baada ya hiyo chakula ukapata ya kwamba ni magonjwa aliingizwa katika mwili wako. Wengine wanaweza kupata ya kwamba waliota wakidungwa mshale katika ndoto, na mahali walipodungwa kukaanza kupata maumivu immediately. Wengine tu mlipata maybe spiritual husbands, spiritual wives, na zilipoingia katika ndoto kukaingia magonjwa even of the reproductive system. But today we have the Lord our healer. We have God Jehovah Jehovah who? Jehovah who? Jehovah Rapha. The Lord that does what? The Lord that healeth us. And today we are going to fight every arrow of the enemy in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna yule mtu ambaye alikuwa na hatima kubwa. The Bible talks about ya kwamba hatima yake ilikuwa kubwa such that he was sick in his minds. Yaani shetani tu ilikuwa imeingia ikamfanya mgonjwa katika kichwa chake na akakuwa wazimu. But wakati pepo ilipokemewa, the Bible says ya kwamba he went preaching to 10 cities. Dekapoli. Bwana asifiwe. Haya ni magonjwa yalikuwa yameingia katika huyu mtu yamfanye bure.
Na tunakataa magonjwa ya kutufanya bure katika jina la Yesu Kristo. Utahubiri yale mataifa unafaa kuhubiri, utafanya zile kazi unafaa kufanya, utainuka kule ambako unafaa kuinuka. Bwana asifiwe. And I declare even to anybody who is suffering the spirit of barrenness, unafaa kuzaa kiongozi katika taifa, deliverance, lakini umekamatwa na ugonjwa wa barrenness. We fight that arrow in the name of Jesus. We break that arrow today in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. May you receive healing in Jesus' name. Tusimame mbele za Bwana tuombe katika jina la Yesu, na tuwekewe Acts chapter 4 verse 29, tumalizie hapo.